Welcome once again. This is Bango News and Entertainment na mimi ni wenu Evan Santos, kipenda Charo ma T-shirt ama jamaa la Manchester yule aliyetembea uchi na akaangukia mamilioni. Yeah, ndio mimi. Kama leo mnavyoona hapa niko na super producer Super Musa. Super Musa mwenyewe yani.
Eh bwana, nashukuru mzima sana bwana.
Yeah, uko poa lakini wife.
Wife uko fiti.
Kwa hivyo you're out of market.
Eh, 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 mazee kama nafsi yangu mwenyewe.
Unampenda sana kaa wife.
Yeah. Mpenda sana.
Sasa kuulizeje, unajua for some time yani umepotea sana, usikiki, huonekani kwa mtandao.
Ndio.
Lakini mtandao saa ingine wanakuonaona.
Mm, naam.
Ya, unaona post nini, lakini yani ni kama umenyamaza.
Nimenyamaza sana.
Ni kazi iko down ama ni nini?
Ah, fikiri tasema labda nimenyamaza upande wa live band hizi sio?
Live band.
Yeah. Lakini mambo na studio production bado tuko imara. Na pia hiyo mambo na live band sasa tumesimama sana vile. Tuseme season kidogo imetulia. So ikitulia pia tunaenda nayo mazee inatupeleka
Kwa hivyo wewe ni producer na bado ni msanii.
kabisa. Hapo juu hilo bana.
Mimi wanasikia tu producer Super Musa, super producer.
Eh bana.
Mimi nafikiri basi labda ni jina tu, mimi najua ni jina tu la mtu ya kuita super producer.
Ah, eh bwana, ni hilo.
Unajua kuna watu wengine wanaitwa tu super producer. Kama mimi naitwa Santos lakini si mchezaji mpira.
Eh, mimi napiga production, napiga na live band.
Yeah. Unaona? Yeah.
Yeah,
So utuambie Super Musa ni nani? Kwa wale wenye wasiokujua, unajua kuna wengine wanasema Super Musa ni nani?
kweli.
Wote wafaa kumsikia, tutasikia nyimbo zake kwa redio, lakini hatujai muona.
Okay.
So waelezee a brief history about yourself.
Okay, Super Musa ni msanii. Msanii ambaye anatunga nyimbo, anatungia watu nyimbo. Super Musa still ni producer, anaproduce ngoma, mbali na kutengeza ngoma zangu mwenyewe, natengezea na watu wengine mziki. Mziki tofauti tofauti, taendelea zaidi ya hapo. Na pia Super Musa, mimi ni band leader, niko na band Ziki Zito Band, ambapo tusema briefly nimesema Super Musa, hii kazi ya mziki tuseme hapo ilikuwa 2010.
2010 ndo uliingia kwa muziki.
2010 bana, ya aliingia mziki na bendi yetu ya Mashabiki Band ya Manu mjukuu wa Mzengala yule. So mimi niliingia pale, ilianza mambo na keys ya nijifunza pole pole pole. Ndio nilikuwa nimetoka kanisani nikipiga tayari mziki, lakini bango ilianzia hapo 2010 mpaka ilipofika around 2012 tukaunda New Mashabiki Band.
Okay, nikukatishe kidogo.
Ya usio.
Okay, umesema itwa Super Musa.
Yeah.
Hilo ndio jina lako la usanii ama Super Musa ni
Oh, naam. Shakuelewa. Super Musa tuseme ni jina la usanii. Majina kamili ambayo kwenye ID ni Shadrack Musa Baya. Shadrack Musa Baya.
wewe ni Mgiriama au?
Mimi Mrabai. Mzaliwa Rabai.
Oh, Rabai pia kuna jina Baya.
Baya limetembea Baya Mjikenda.
Oh, basi wadhani labda Baya ni jina la Wagiriama peke yake.
Wagiriama peke yake.
Unajua sana sana Wagiriama ndio wanatumia hilo jina.
Mimi kweli.
Ama nyinyi ni wale mlibambari. Unajua kuna wengine sio walibambari.
Ndugu yangu itakuwa ntusi sababu umetaja bambari ya mtu. Sisi tu unajua Mijikenda
Okay.
tunaona mambo fulani hapa.
So umesema muziki ulianza 2010.
Yeah.
Na hapo yani ulikuwa shule, yani shule ulikuwa ujishughulisha na muziki ama ilikuja tu ukasema acha nijaribu muziki?
Okay. Alikuwa nimekuhusia kwamba alikuwa anapiga tari kanisani.
Oh, ulianza kanisani.
Yeah, alianza church.
Wewe ulikuwa mwanakwaya.
Nilikuwa yeah, alitoka mwanangu. Mimi nilianza kuimba bana nilikuwa na miaka 6. Miaka 6 nilikuwa nikitoka na kwaya ya kanisani wanaenda imbia kila hizo 24th December, 25th na first hiyo mwaka mpya kwa naingia beach wanaenda mbia wazungu. Mimi nilikuwa nikienda kule kwa nipiga hizi konga hizi. Nilikuwa mzuri katika hizo. So wale wazungu pia nilikuwa nikituzwa pale ikaingia morali kwangu. Wewe utakuwa mwanamuziki. Mamangu alikuwa akiimba by the way. Na mpaka kuna time mamangu alienda akaenda mwambia marehemu Rais Moi State House. Alienda kumwambia, yeah, alikuwa mwanamuziki na akasema Ndio hivyo kwa sababu nimekulia nikimwona yeye, so
Kwa hivyo mamako alikuwa mwanamuziki. Yeye ndo alikuinspire. Na alikuwa imba nyimbo za aina gani tuseme?
alikuwa kanisani, kwaya ya kwaya, kwaya.
Zao za kanisani. Sasa mbona uliamua uimbe bango hukufuata nyayo za mamako na ndo alikuinspire?
Mimi brother, silikuwa ni kanisani.
Eh, lakini si ukaacha.
So na sijawacha maki mpaka leo mimi naimba nyimbo za kumwabudu Mungu, tuko na ngoma zetu gospel kisha nyingi tu.
Lakini si kanisani, uimbi kanisani tena.
Na kanisani tukienda, unajua ilibidi nifunze wenzangu pale. Mostly nilikuwa nikipiga keys kanisani.
Nitakualika kanisani basi siku moja.
Wapi?
Kanisa fulani hapo wanaenda sana Jumapili.
Sawa, sasa ngoja tusongee mengi kuhusu kanisa sababu singependa kufuru, lakini uona makanisa mengi bro, mimi nimekuwa kama biashara kweli.
Hapo ndio bado nimekutajia kanisa, hapo hutaki mambo ya kanisa tena. Mm? Mm.
Mimi ushuhuda nao kamili ambao ulienda nikaenda shuhudia huko, Mungu sidhani kama afuatwa hivi bro.
Okay, tuachane na mambo, tuachane tu na mambo.
Ndio kasema tusongee sana kuhusu kanisa.
Sawa, tuachane na mambo ya kanisa.
Naam.
So ulivyoingia bango, kwanza kuimba muziki wa bango hiyo 2010. Umesema 2010?
Yeah, 2010 na Mashabiki Band.
Ukaanza kupiga keyboard.
Jamani. Ya pale ingia kama keyboardist.
Na nyimbo yako ya kwanza kuitunga ile yenyewe unajua ika hit.
Okay. Uona sasa nikaingia kwa hiyo kwa Mashabiki eh? Nikaja kuta kulikuwa kuna udhaifu wa utunzi. Unajua nyimbo kwa time kwa bendi si nyingi, nafikiri kwa ni Bango, Utamaduni na Mashabiki. Na Santuri. Ya Santuri ilikuwa itemio, Santuri pia ilikuwa ni kama inaenda fifia fifia. So bendi zilikuwa ni tatu zimesimama. Kazi zilikuwa nyingi.
Mm. Kibele.
So mimi tayari kwa nimeanza kutunga nyimbo zangu kwa kanisani.
Mm.
Temio ni kwa mazoezi nikatunga wimbo nikamsikilisha bosi ambao ni Manu. Manu akasikia, "Mazee ngoma kali bana." Wimbo harusi niliimbia jamaa yangu kwa home. Lakini sasa unajua tukurekodi.
Kwa nyimbo gani?
Ilikuwa inaitwa bwana harusi, ilikuwa inaitwa John mke kidogo nimemsahau. Lakini sasa ikabidi Manu akabasi kuna kazi ya harusi, usibadilishe majina. Ikaingiliana juu bwana alikuwa anaitwa John, bibi Caro. Sio kwa John na Caro ndio kwa ngoma yangu ya kwanza kabisa kutunga.
Ndio na Karo ile ile mwenye aliimbwa na bango pia ama?
Sijui hiyo harusi ilikuwa Magongo.
Oh, ama mimi nasema nyimbo nyingine sijui Karo.
Nafikiri nyingine. Ah, sio hiyo, sio hiyo.
Okay.
So baada ya hiyo ngoma Manu alifurahi na kuna baadhi ya watu pale nipatele morali.
Mm. Mm.
Ndio ngoma pili ikaja nikatengeza bwana, ikawa Lazarus na Susan, ikaja ikaingia Mwamuti na Apendeki.
Sasa mimi nilianza kujua hiyo nyimbo Mwamuti na Apendeki.
Mwamuti. Na siku ya Mwamuti na Apendeki
Na hiyo nyimbo ndo nafikiri ndo ile hit sana.
mpaka leo mazee.
Eh.
Hiyo nilitunga ngoma mbili. Hiyo Mwamuti na Apendeki na Kazungu na Recho.
Mm.
Producer akiwa Mozenga. Enzi hizo kitambo mazee. Nakumbuka na hizo ngoma ndo zilifanya vizuri, ndo watu wakunijua mimi.
Na mbona
Zilitoka na jina la bendi ya Mashabiki na bosi alikuwa Manu. So Super Musa alikuwa hajulikani wala haikuwa jina kwa Manu.
mkaivunja Mashabiki? Kwani kulitokea nini mpaka nasema do kila mtu aende kivyake? Sababu sasa hivi kila mtu kivyake, Mashabiki yenyewe ni kama ilikufa.
Okay. Hiyo time hatukuenda kivyake vile. Ni mambo tunajua, mambo ya familia, kuna vitu vitu hapo. So ni kuko na vuguvugu la kuwa bana, mazee tufanye kwani tunaweza fanya mambo yetu kivyetu bila kupelekwa hivi. Mimi tena nilikuwa ni mdogo by the way. Nilikuwa nafuata upepo bana, kukuta kama huu mzee tena nilikuwa nimeanza najua kidogo kushikashika inge.
Kata upepo.
Kuna wenzangu ameenda hivi, acha niende nao. Lakini sasa pile bendi mimi nilikuwa na play part kubwa sana pale, shauri gani?
Mm.
Mashabiki mimi nilikuwa nikitunga nyimbo nyingi sana pale. Alafu kazi pia. Home area kulikuwa kuna ile neema, watu wananipenda. So kulikuwa na shughuli mazee time kina Musa.
Mm.
Time hiyo kina Musa si ndo Mashabiki. So wale ile kundi la ambao watakujitoa walijua Musa ni kiungo muhimu, tutoke naye. Tukatoka tukaform New Mashabiki. New Mashabiki tukapelekana hivyo hivyo hivyo, kaja pia labda mahali kama hakuna kiongozi, kwa kidogo kuna hizo shida. Tulikuwa na mzee pale lakini hakuwa kiongozi, hakuwa na band leader. So kila mmoja ni yeye.
Hakuwa na power na kuongea.
Yeah, ni ile ni mzee tu yani hakuwa yeye ndo ni mzee kiumri lakini hana cheo.
Eh.
So hatukupelekana vizuri. Baada ya muda mimi nikatoka nikaenda Nairobi, nikaenda kujiunga na Commandos kule Karibia mwaka moja hivi.
Kwa hivyo ulifanya kazi KDF. Ushika bunduki yani.
Eh, hapana. Bunduki nilishika kesi kuingia nalo kiwanjani ile. Musa niletee hiyo.
Cause nasikia ule ukienda ama ni mwanamuziki lazima utapewa kazi yani Eh?
Azi, watu wasidanganyane bana.
Mm.
Kule kwa umeenda kimziki, kabla uandikwe hautavaa jezi ya kwenda msituni wala utavaa bunduki, ulishi umfundishwa na nani?
Mm. Mm. Mm.
So unaishi kama wale watu wengine, lakini kuna ya yale maisha ya kule itabidi unaenda system wao, kama ni kunywa kama wao, maana pia nilikuwa nimeka kidevu, nikanyolewa, yani ile wa piga saluti, lakini sikupiga saluti sababu mimi bana nilikuwa na hasira gani mpaka niwe mpaka niwe mwanajeshi ndo mpige saluti.
You know the time yani. Hujui piga saluti. Vikakosekana.
Blanda ilitokea na ule mkubwa wetu pale.
Mm.
Nafasi zetu aliziuza bro. Wakati wa recruitment ifika, wale jamaa Maroon Commandos, kila mmoja alijua mimi niko through sababu kila kitu kwa kiko sawa. Lakini mkubwa kumbe zile nafasi wameshaziuza nje. Hiyo siku ya recruitment wale majamaa wali black walilewa hali ya kuwa haitajulikana karatasi za jamaa ziko wapi. Kumbe nafasi zisha.
Shapata.
Nilipojua ile story, alafu ile life kule haikuwa rahisi vile bro, kwa sababu tayari nilikuwa nishakuwa na familia changa huko, watu wanajua mimi nimeenda kazi na kazi ndio ninaikosa, singeweza kukaa tena mwaka mwingine kusubiri recruitment. Idea ikanijia pia, nikawa na mzee fulani yule ambaye tulitoka naye kwa bendi, mashabiki, mzee Modi.
Mashabiki.
Modi nikamwambia boss, tunaweza fanya kasha. Akaniambia ya tuweza fanya. Tukaja tukaunda Zikizito sasa. Zikizito band hapo 2015, ilikuwa 2014 November, lakini nikija hivi wakati tuko na hiyo tumeassemble vyombo band tuko sawa, lakini hatujaanza kazi.
Mwaka gani sasa?
Tukawa na Asenas nao inaanza tena hiyo. Asenas bwana Alex Maitha hana wapigaji kamili na ana kazi za Disemba. Akapata namba zangu nikaongea naye, nikamwambia basi fanya hivi, hizi kazi zako za Disemba nitakuvukisha, lakini next year mimi nitaisha. Tukaelewana poa, ndo mpaka wa leo bana na uhusiano mzuri na Alex sababu tulifanya kazi naye vizuri, nikamfikisha kazi zake za Disemba ilipoisha 2015 na sisi tukaanza Zikizito bana. Zikizito bana ndo tukaanza 2017 ndo nikaja nikaunda studio sasa. Studio ndo ikaleta jina Super Musa baada ya kuwa mimi nilikuwa na mambo mengine yanakaa kama ni kama muujiza hukutarajia.
Mm.
Ni ngumu kukuta producer anatengeza bango, anatengeza reggae, anatengeza trap, anatengeza hip hop, anatengeza kila ngoma alafu iwe tuseme perfect, watu wapende. Unajua ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Yeah, utakuta jamaa kibesi kama ni R&B ama bongo kwa upande wa bango atakuchemshia. Lakini nashukuru Mungu sikuwaichemsha ile hali ya kuwa paka maza hapa ametudanganya zi watu wakipenda. Ndio ile jina Super Musa, na nitamtambua sana bwana Sandengala. Sandengala ndo hilo jina.
Alikubandika.
Sande alikuwa akija na kazi, Musa bana nitungie hii bana.
Mm.
Tungie faster pa.
Ngoja before tuje huko kwa kutunga.
Ehe, naam.
Yeah. Kuna issue fulani, kuna wakati ilikuwa ina trend, nafikiri ni mwaka gani. Kuna nyimbo fulani hapo inaitwa Sioi Leo. Eh.
Ah, naam, naam, naam.
Hiyo nyimbo unajua kuna wakati Facebook ileta gumzo sana.
Yangu yangu
Ah, kuna mtu aliposti pale akasema nyimbo yenyewe hata maandikio basi maringo. So nikashindwa kwa nani ameimba. Unajua nilikuwa bado sijasikiza zile beats vizuri. Kwa sababu mimi najuanga beats zake.
Yeah, ndio.
So nikasema acha nisikize. So baadaye nikajua kumbe ni Super Musa. Kwa sababu sikuisikiza ile nyimbo vizuri. Nilikuwa hiyo siku nilisikia kama nusu.
Ndio.
Hapo nikasema acha nisikize vizuri, nikasikia Super Musa. Ngara hiyo Sunday Ngara ndo aliongea akasema kwa hivyo imaanisha hii nyimbo imeandikwa na Super Musa mwenyewe.
Yeah, tuseme
So hiyo nyimbo ni kweli uliandika wewe ama ilikuwa tu ile matusi matusi ya mafans huko Facebook nini?
okay. Ule wimbo brother, tungefuata kisheria kuwa who owns this song, eh?
Eh? Mm. Mm.
Basi owner angekuwa ni mimi. Composer ni nani? Angekuwa mimi.
Kwa hivyo uliandika.
Producer, oh, ngoja, wani hizo vipengele vyote, unaona ume upload wimbo wako amba ona composer nini producer, zinge flow zote kwa majina ni Super Mu.
Eh. Eh. Eh.
Juu wakati huo na mimi ndo kwa nikimtungia Sunday Ngala hizo mangoma na nini. Sasa kama zee Musa unaje secret idea nitaka kupiga collab na Manu Bias. Akaambia collab gani hiyo bana? Ngoma gani? Tukafikiria. Ndio ngoja. Historia ya kuoa hivi na nini kile idea ena tu kidogo changiana, kaamba okay poa, nipe dakika 10. Katoka kando, karatasi na kalamu, kameditate wimbo bana, melody kaja, mistari nikaichora fresh, kaambia sikiza maneno ndo haya, melody enda hivi. Beat nishaunda tayari, kule kwa ngoja tu melody. Ah, itendaje? Imba hivi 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 hivi. Eh, mazee, by the way mazee, idea fresh ushaona?
Eh.
Lakini Manu Baza, ah, okay, mimi unaje part yangu nkai i change iwe kinyumbani? Kama ah, sawa, lakini ujumbe usibadilike. Ndio Manu Bias akachange ile part ya Kiswahili akaiweka Kigiriama.
Kigiriama. Mm.
Ndio akaimba pale. Yeah, so ule wimbo bana mimi ndo niliandika.
So far umeandika tuseme nyimbo za yaani zile nyimbo zenye umeandikia watu ni kama ngapi?
Watu.
Ni nyingi.
Ya nyingi mazee, kama 30 zafika.
Mm.
Mm.
Na wewe mwenyewe una nyimbo ngapi so far mpaka leo?
300. 300 na
300. Kwa hivyo unazihesabu kituo, unahesabu.
Unajua vipi si niweka kwa folder yangu pale nazoona sikiongezeka tu eh.
Oh, yani tangu 2015 2010, tangu anza kuimba bango mpaka leo ni 300.
Eh, 2010. Yeah. Mm. Na
Kwa hiyo unajua kuna wasanii wengine hata hawajui kama una nyimbo ngapi. Anambia ah, na nyimbo nyingi ajui.
kweli.
Kwa sababu ni kama huwa haiki rekodi.
Najui yeah.
Kwa hiyo unajua ni vizuri kuweka rekodi.
Yeah, mimi
Mm. So mbali na muziki, pengine unajishughulisha na kitu gani chengine ambacho kinakupatia mapato hivi?
na okay. Mimi mazee mbali na music eh.
Mm.
Mimi mwana biashara. Nikisema mwana biashara, mimi mwana biashara ndogo ndogo.
Wewe mwana
Nitajiita hustler juu kuna si hustler, hustler kivyangu.
hustler au shule.
Uona vipi mi bro, mimi niko na chombo changu cha usafiri eh.
Eh? Mm.
Hata watu unajua wamekuja, ah, mazee, mimi niko na bike. Asubuhi nampeleka mama kazini, ba Honda, Honda.
Baiskeli, motorbike.
Niko na boda. Nampeleka wife job.
Mm.
Hiyo na asubuhi mida saa 12 mpaka saa 3 saa 4 hapo.
Mm.
Mimi utanipata road. Piga bike fresh, ikipiga mida yangu ya saa 4 saa 3. Najua time ni yangu ya kuingia studio.
Studio.
Ingia zangu studio napiga kazi zangu za studio hivyo. Lakini sasa kuna wateja wale mtu haya wazee mind usafiri wako amechukua namba. So wakati mwingine za piga simu labda niko kazi. Kama si kazi ya kuwa itanikalisha sana ama ni muhimu sana, mimi nachomoka napiga ile kazi. So kuna hiyo na biashara pia namfungulia mama pale anafanya ndogo ndogo hivyo.
So far, okay, tuseme yaani hizo biashara mbali na huo muziki inakuingizia mapato mazuri ama kwa sababu wajua nasema hivyo kwa nini?
Naam. Yeah. Naam, naam.
Sababu yani haumo sana kwa muziki siku hizi.
Mm.
So it's like biashara inafanya vizuri kwa sababu ina kama yani unaanza kupotea yani huku kwenda live band nini, unaona?
Okay. Oh, live band unajua imekuja na nini?
Pesa ni nyingi kwa biashara, hizo biashara
Tusisema ati pesa ni nyingi ama kidogo. Kwanza mimi nitasema nashukuru sababu napata ile kipato cha kuwa na unajua muhimu bana, unachopeleka kwa meza kwa familia yako ni muhimu, familia yako isilale njaa, watoto wasome, kuna bills za nyumba nini na nini, vitu kama hizo sio.
Mm.
So zile biashara ndogo ndogo nashukuru zinanikimu katika upande ule, na yote ililetwa wakati wa corona. Wakati wa corona hakukuwa na mziki hiyo time. Je, mimi nitaishi vipi? Ndio pale akili ikazidi kufunguka, nikafanya hizi shughuli nyingine. So nikaja kuta pia mziki una competition, sikatai. Na competition hii ambayo tunaenda nayo, wakati mwingine afika mahali unakuja unakosana na wenzako.
Mm.
Mahali pakuwa yale mnakosana kitu ambacho si cha, imagine si kitu cha kufanya mkosane. So mimi nikasema klabu bana, sikuwa tunaenda tukipiga. Lakini utakuta paka kuna wengine wameenda wamefanya klabu pia nao zilikuwa ni zao pale, huwezi enda. Ya nini basi ifike pale? Na pia ni mambo ya kubahatisha tu juu kuna kupata na kukosa. So sisi tukipata mwaliko mahali tunaenda perform kadri ya uwezo wetu, na tunashukuru Mungu hakuna mahali tunapiga wenye shughuli wakasema ah, kwani watu wamefurahi. Alafu pia Kuna hizi klabu nyingine ambayo unajua hakuna ile kufutana futana. Sisi tunda tukipiga. Lakini of late tuseme kama sasa hii na kama miezi miwili tulipeza mwezi wa tano kupiga, miezi miwili hatujapiga shauri ya na mwenzetu alikuja akapata ajali, so tukawa ile tena kwa wazi cha jamaa pia tafute nguvu, alafu tutaendelea.
Umesema unajua kuna mahali umeniambia wewe unaimba nyimbo hizo reggae sijui nini nini.
Yeah.
Ni kwa nini kuna hizi mahoteli hizi? Mbona hujaifikiria ukasema acha nikatafute kazi za mahoteli? Kwa sababu wale wazungu waliokuja mahoteli wanapenda nyimbo za kizungu, reggae nini, hizo nyimbo, yani hizo nyimbo international international.
Ah, hivi.
Kwa nini huo, yani huwezi changanya bango na hiyo ama ni kwa sababu tangu nianze kujua muziki wa bango hapa pwani, yani si wengi wenye wanaenda kupiga kwa mahoteli.
Yeah. Okay.
Kama ni wewe basi labda ni moja, kwa sababu hiyo nasikia kuna pesa nyingi sana huko kwa hoteli, yaani hakuna marketing.
Okay. Sasa ona bana.
Yaani naongea hivyo kumaanisha marketing.
Ah, Okay, ona. Mimi hotelini nishapiga na bendi, nilialikwa na kwa naenda piga na jamaa tayari na uzoefu wa kupiga kule, nikaenda piga nao. Kitambo kutoka Maroon ilinifungua akili zaidi kule kwa tupigi bango, tupiga rumba na miziki mingine. So akili ikafungua kuwa kumbe naweza fanya hivi. Nilipotoka kule kwa napiga hotelini na bendi nyingine. Wakati tumeunda Zikizito bana kidogo hotelini tukaja tukasimama. Lakini hivi tunavyoongea mimi nishapiga hotelini mpaka one man. Kwa nikipiga hotelini one man, kuna Pride Inn, kuna contract pale ya na ilikuwa ni contract ya miezi 4 nikaipiga.
But hauko consistent yani.
Baadaye walikuwa wanataka kuniandika kazi pale, lakini kulingana na zile conditions zao kidogo kwa zitanifungia mimi hizi kazi nyingi nyingine, kama studio tayari ingekuwa nimefunga, ingekuwa ni 24/7 mimi niko kule, ushaona.
Lakini pesa si ni nzuri ama ilikuwa pesa?
Kulingana na kile kipato bro, si ati ni kibaya na si ati ni kizuri kushinda kuna nachopata huku, ila unajua nafsi yangu na mawazo yangu venye nimefikiria kule, kuna mambo yangu mengi sana ningeharibu, ushaona.
Eh?
Lakini ingekuwa unajua kwa maelewano, mara kwanza tulielewana kuwa bana ni siku A B C D, siku hizi masaa haya, na ndo nikafanya ile miezi 4. Baada ya hapo kwa basi jamaa kazi anaiweza, wakataka kuniandika kabisa, lakini na mamlaka mengine, kuna kazi nyingine ambapo wataka kunipa. Oh, hii mambo na nimeta nafikiri wajua. Oh, niende nikafundishe watu kuogelea bro, mimi na maji ya kichwani. Kuna tayari hawa wataka nife maji hapa kwa sababu nikamwambia basi wajomba, hapo kidogo kutakuwa na ugumu.
Kabombe.
Mimi nikuja kama mwanamuziki hapa, tafadhali. Kazi yangu ya muziki, sivyo? Lakini pia baada hapo tukaenda ile Pride ndogo ile Flamingo kwa Duru. Kwa tukapiga na nani Duncan Mole, tukapiga piga naye hivyo. So kule hotelini si ati kuna pesa nyingi kushinda huku. Ni ile hali ya mtu uzoefu. Sababu jamaa ile kule ukwambiaje huku kwa bango, ataona hapana, kule uzuri wa kule masaa ni machache. Lakini sasa ile pesa unapata kule inashinda huku, inategemea na season. Kuna time wale kule nao wanalia, hali ya kuwa paka wanatamani wapige huku, lakini hawawezi. Maana angalau huku bango mjomba kaza siku tatu mpaka kung'are, sio?
Afu kuna issue ya wajua, okay, mimi wasanii wa bango wengi nawajua.
Ndio.
Huwa naweza kutana na watu wasanii wa bango wengine sasa, mzee mkugumu, hana pesa. So mimi wanajua na huwa saa ingine nasema tu kimoyo moyo tu nasema hao ni wapumbavu. Okay, mimi siko talented hizo kwa hizo vitu zingine sijui. Lakini mtu unajua kupiga keyboard, unajua kupiga saxophone, unajua yani hizo vitu hizo. Kwa sasa hivi unajua kuna kumetokezea social media nyingi yani. Na siku hizi watu wana earn hivyo vyote.
Ndio.
Kuna sijui TikTok, kuna Facebook, yani kujimarket. Watu huwa mimi nasema tu ni marketing ndio watu wanakosa.
Yeah.
Kwa sababu nishaambia mtu, kuna msanii mmoja nishaambia, wewe unajua kupiga keyboard. Mbona usijichukue video kupiga ukiimba nini, upost unatangaza kazi zako. Unaona?
Kitu kama hiyo. Yaani huo ni ugumu ama maona ama ni nini?
Ni unaona bro, iko chini.
Kwa sababu marketing kwa Bango wazee watu wako chini sana.
Unaona mimi nafikiria sisi hasa jamaa wa Bango nafikiri tunahitaji management, eh? Uwe na manager ambaye atakumanage, naona mambo mengine itakuwa rahisi, sababu watu kuna kwanza sijui ni uvivu, alafu akili pia kidogo hazijafunguka wengi wetu, unajua mwingine wazalalia kipaji, ushaona uko nacho, lakini sasa ndio uko nacho ni chako wewe, hujui ile mbinu ya kukitafutia riziki. Nupate mtu sasa akusaidie. Na nafikiri sio sisi, hata kule majuu labda kwingine wenzetu utasikia jamaa na manager na mfanya hivi na hivi.
Obvious wale wasanii wakubwa kubwa wana manager.
Sasa sisi huku kwetu sisi pia ni wakubwa kubwa, lakini tunakosa management.
Ndio hapo kwa sababu mimi kuna mtu ashaini approach ndio marketing manager yake. Yaani sasa wajua kitu kuongea na mdomo.
Mbona ulikata? Oh.
Ai, mimi siwezi.
Ah, lakini sawa nimekueleza vile.
Nikamwambia utanilipa pesa ngapi? Ati ah, Santos bwana mtu wetu.
Eh,
Hapo sasa dogo anakusalala mtu.
okay, sasa unajua mwezelewana, labda unajua pesa hana, ndio maana hataki au kwa maneja wake hana cha kulipa.
Ah, ah.
Unaelewana ni vipi, labda kifaulu hivi mtakuwa mnapatana hivi hivi, ni kuelewana tu.
Hivi okay.
Atakulipa nini? Hana pesa. Sasa mkwambia mwenyewe hana huyo.
Hivyo waamini uchawi?
Au uchawi bro upo na mimi upo.
Upo uchawi.
Eh, si hata kwa Biblia tulisoma.
Kwa hivyo ni kweli kuwa bendi zingine za Bango zinatumia ndumba.
Ah, hilo si jambo la kustajabisha, ni mambo ambayo yapo bro.
Kwa hivyo yapo kwa Bango.
Yapo tena sana. Mimi pia nishashuhudia vituko.
Kwa hivyo ushaifanya, ushaienda.
Nishafanyiwa mimi nikafanya vituko sababu kuna mtu bro, si tushakuja pata ajali ambapo kule ajali kwa tumekadiriwa tu tufe.
Wewe ulijuaje kufanyiwa na
Shetani shughuli hiyo bwana, sitasahau, alikuwa tunaenda piga mazera simajulikani. Harusi ni Jamlek na Fidi. Tulipata ajali bro, gari nitoka service iko poa, tunatoka gari kafeli breki, tukaenda kwa tukagongana na trailer. Bahati nzuri ni Mungu ilikuwa tukaenda kwenye mtaro. Kwenye mtaro ule tumeingia kwenye shughuli, kuna mama akalipuka, akaanza kuomba na kulia, akasema kuna ajali mahali kwa itokea, lakini kuna hivi na hivi. Kufuatiliwa, mbona wenye bendi hawajafika? Ndo kusikia basi, ah, ndo hiyo bro, hakuna gari, hakuna hata moja kati yetu alumia, gari haikuharibika hata hivi.
ndio hiyo ajali.
Tulienda yani kwenye ule mtaro, ni mambo ya Mungu, zile tairi zilienda zilikuwa kwenye ile trench ya mtaro, gari kalala kidevu na huko nyuma, tairi ziko pale za kumbuka tu
Kwa hivyo amini ilikuwa uchawi.
kulingana na kule, kama yule mama alilipuka akaomba, si mambo ya kwake, kwani story mtungwa hii iwe hivi. Basi mambo kama hayo na mambo mengi tu. Mimi mwenyewe pia nishakuja fanya uchawi bro, na mmoja tukapiga naye ngoma pale kabisa, mambo tu kwa na wivu wewe
Oh, umesikia Super Musa hapo anasema uchawi huko.
fuli.
Fuli kabisa.
Kuna mjomba,
Ashaushuhudia. Wasikia hata anasema na mjomba.
kuna mjomba aitwa Simeoni kwa Biblia kwa mchawi, lakini sasa kuongea hii hali yetu hii, kuna jamaa ambao anafanya naye kazi.
Oh.
Unajua kuna ile cheki Santos, ha? Wewe uko na nani workmate yako sio? Lakini kwa nini mimi kila siku nalala njaa napata tabu, jamaa halili lala njaa, wewe unatafanya mshahara moja. Unajua kuna ile mtare na kinyongo, sio kitu kama hiyo. Jamaa alienda fanya mambo yake bro, alikuja kufanya kitu, ulimi ulifura.
Elimu wako.
Ulifura alafu uka stiff. Utaongea, huwezi ongea, ulimi uja mdomoni, siwezi ongea, sifanyi kitu. Kwa nafaa kuandika hivi. Kuna pastor aliomba, akaomba, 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 akasema huu ni sijui ni jini gani na nini. Usiku kucha waliomba sana, alikuwa ni ili kusema uchawi upo mimi bro. Nilipelekwa mali bana. Mambo ya boli, time hiyo kitambo tuenda cheza boli watu wa kirogana. Nikasema hakuna mbole mzee niko nayo. Hebu ngoja Mungu samehe, lakini muulize. Nikamuuliza, ah mzee kuna wewe kwa kwani kamba hivi na hivi. Mjinga sana huyo, hebu chukua maji ya chumvi na nini ongea afu. Bro kafanya hivi. Ulimi ukatulia.
Ah.
Sasa nikamwambia yule pasa bana, kuta mambo fresh. Kazi yake ameifanya.
Ukamwamini mzee.
Kazi yako umefanya, mimi nimeshukuru. Lakini ule bwana Unajua mchawi si atajua na mchawi mwenzake tu. Njiani hiyo waga, huo bana amefanya hiyo na hivi. Noda mpaka leo wajua story.
Okay.
Sitamtaja tu.
Unazungumziaje kuhusu hizi event? Unajua siku hizi kuna mtindo ambao
Umetokea.
umetokea. Okay, mimi naweza sema huu mfumo nilikuwa it's okay, sijui kama inaweza kuwa labda ni coincidence, lakini mimi ndio nilikuja na hiyo idea.
Ya kuianzisha.
Nilianzisha kwa sababu mimi nilikuwa nimepanga nitakuwa nafanya kama mara mbili kwa mwaka once ni unaona?
Yeah. Yeah, itakuwa tamu zaidi.
So sasa inakaa yani watu sasa yani ndo mtindo yani.
Ndio imekuwa ada
Yaani ukifanya bandi moja peke yake nini ni kama hainogi.
hainogi
Na bado ukifanya hata mbili inaweza inoge ama isinoge.
kabisa.
Na bado unaona entry ni ile ile. Wewe unazungumziaje? Kwa sababu kuna mtu anasema unajua kitu wewe inavunja vunja, inaweza vunja bendi. Wewe kivyako unaonaje?
Mazee, mimi huona venye umetangulia kusema ulikuwa umeipanga we twice per year, sio? Hiyo ndo ni sawa. Ni inaitwa ni concert. Concert haikui kitu hati iko kila time, kitu cha watu wanaitamani. Itakuwa lini tena hiyo? Itakuwa yani ndio inakuwa ile hao, lakini sema kwa nini? Ndo ni mtindo. Sasa ile kuwa ni kuvunjika bendi za vunjika kwa hali nyingine, naweza sema itaweza vunja bendi ya.
Cause kuna msanii mmoja huwa yuko Nairobi. Tushaongea naye sana. Akaniambia, "Santos, unajua ulinipa idea nzuri, lakini sasa hii ni kama kila mtu anafanya hiyo kitu alafu inafanywa ovyo ovyo
Nimekosa ladha.
Yaani inakosa ladha. Ndio maana hata ukamwambia aje ati umuite aje apige concert yake huko, anaangalia anaambia, "Ah, lakini sasa hata kuna event tayari huko, sijui nani napiga nani, hawezi kuja."
Hataki. Ona vipi Santos, eh? Hii issue ingekuwa ni hivyo, yani ile inakuwa inatamanika, ingekuwa na hadhi yake, ingekuwa, lakini sasa imekuwa imeharibu pia hii biashara. Juu yani sasa imekuwa kama ni kwa mashindano. Watu waenda pale kuna mashindano, bendi hii apiga vipi, ambao walichemsha wale, walichemsha wale. Ambapo tulizoea enzi hizo bana. Bango wako mali fulani, Utamaduni wako mali fulani, Zikizito wako mali fulani, au sio? Watu wanaenda kusikiza mziki wa Zikizito bana mpaka wachoke.
Cause kama venye unajua venye nilikuwa nishapanga hiyo kwa mwaka. Cause hii mwaka unajua sijafanya event yoyote. Cause nimejaribu piga hizi band nifanya sasa tayari sasa unajua sijui mara ishachukuliwa mara mazee Santos je hiyo kitu inavunja bendi nini.
Utasikia fulani.
Sasa mimi siwezi cause unajua sasa mimi nilikuwa nimepanga kama ni bendi mbili alafu labda nichukue kama msanii mmoja hivi mwenye anajua huyu ni kizazi kipya, yani ni wale wanaanza kuinuka, mweke hapo. Unapata mtu hiyo Santos inavunja bendi sababu tayari juzi tulitoka huko. Haileti show nzuri. Alafu unapata entry labda imekuwa 300, 350 na bendi ni tatu. Wajua saa ingine ninakaa najiuliza sasa wale jamaa wanapigana vipi?
Hesabu aganya vipi?
Ndio maana unaona hao wasanii wa bango, okay, watanisamee lakini yani hao kwani hawaendelei, unaona?
Ya ukweli, ukweli kabisa.
Hawaendelei, unaona?
Hiyo ni ukweli juu si mara ya kwanza hata kuna jamaa ashakuja niuliza na nikamwambia tu hali hiyo hiyo.
Kwa kuna wasanii sasa wako labda wamejenga, wana magari na unapata watu bado wanakodisha gari wakabebe video zao. Unaona? Kwa sababu mnalipisha pesa kidogo.
Sasa kwa mfano wewe temia bendi ni moja bro, unaenda kesha na entrance 200. Sasa hii bendi ni tano alafu alipisha 350. Unajua hapa hiyo hesabu kuipanga ndo kidogo na shangaa yani.
Kwa sababu mashabiki ni wale wale. Unaweza pata mtu amekuja 500, kuja na 300 labda ni 150.
Wanaofaidika labda ni watu, baadhi ya watu ndio wanafaidika, lakini
Kwa sababu nishaijaribu kufanya, I think ilikuwa before corona. Kajaribu nikaweka 500. Watu walilia na wakaja wakalipa hivyo hivyo. Na mimi hata wale wenye wanafanya, nishawaambia wengi weka 500, lakini sasa mimi ndo natengeneza posta, naambia sasa mimi siwezi weka 500, watu wanalia. Sasa walio wakilia ndo watazoea.
Ndio hivyo.
Wakilia watazoea. Ni kama venye Ruto anafanya sasa, anaweka ushuru mnalia lakini mtafanya.
Kufanya mabadiliko. Hiyo story za Zakayo.
Za kama mtoza ushuru, achana nayo jamaa.
Si ni kweli?
To nani utaniudhi.
Utakuudhi wani na si ni kweli, sina ni mfano yani nimepeana.
To
Unaona eh.
sasa ni hivyo watu hawajakubali ma hiyo labda hiyo changes, ila tu pia basi mimi hata labda ningeomba hivi, kuna wasanii ambao wanakulia ambao ni wazuri, basi labda kama hizo show kama hizo zikifanyika, at least watambue wasanii kama wale wanakulia, wafiche pale, ndio pia nao Lakini sasa imekuwa ni ubaguzi.
Mm.
Unajua ni bendi kadhaa, hii na hii lazima itakuwa pale, nikikosa ile sio sitachukua, nitachukua. Kuna wasanii huko ambao unajua sasa bwana, wewe ukiona Santos ukishika mwenzako mtu pale chini ukimweka juu, hata akikosa kukumbuka, lakini hazina kwa Mwenyezi Mungu umejiwekea. Mungu hana venye anakulipa. Ushaona? Lakini sasa wewe hutaki kushika mwenzako mkono umuinue, ukuona tu kichwa hata ndo azidi kumweka pale, tulia. Ah, ndio hizo pesa utaspar na utajiendeleza.
Lakini unajua pia kitu kingine, huwezi shika mtu mkono na hujamjua. Pengine wajua wana mafans wa sema wa bango hata kama ni mpira. Wana kama mimi ni promoter, nimechukua labda tuseme Mzee Ngala nini. Sijui kama kuna msanii mwingine ya kuwa hapo, mimi siwezi jua. Lakini utapata mtu mafans wa oh, hamtaki kushika wenzenu mkono. Sasa mimi nilikuwa namjuaje mtu?
Okay, we promoter.
Nitamjuaje mtu?
Promoter mimi nachukulia kama ni yule seme wale wanaitwa wana jina wanatumia wale wanatuma kiwanjani, kaangalieni vipaji bana, au sio?
Okay, mimi wajua ni waona kama zenye mimi nishaifanya.
Eh?
Hata wewe nafikiri ushaiona. Cause kama kuna ya kwanza nilifanya.
Na ndio maana hulii shida, Mungu akubariki.
Kwa sababu kama ya kwanza nilifanya, nikasema acha nichukue roba. So mjua roba, kachukua roba.
Najua.
Ya pili nikafanya, kuna hii band yaitwaje, Alua Band.
Alua.
Nikaona yule msichana aimba vizuri yule msichana.
Yeah.
Acha nimchukue.
Na hiyo ndio inatakikana tu.
Kama sasa kama ya juzi kuna event fulani ilikuwa hapa Takibezi juzi.
Yeah.
Kuna msichana pale ya Nazi.
Nazi.
Nazi mimi ndo. Okay, ni kama nilichangia sababu mimi ndo nilichukua video.
Aweko pale, yeah.
Mimi nilikuwa hata aweko kwa hiyo event. Kuna event fulani before alikuwa hapo. Sasa unajua Mozenga alikuwa pale, akamwambia tu.
Ukachukua video akaperform.
Sasa unajua nilikuwa sijui Nazi. Nilikuwa nasikia tu nyimbo, yani nilisema mpaka nasema huyu msichana ana sauti nzuri.
Yeah.
Nikasema tu pengine Mungu tutakuja tutakutana. So hiyo siku ndo nikamwona anaimba. Mozenga alikuwa na backup na tu. Ikabidi nimchukue video. So ile video nilivyopost kwa ile social media yangu ya TikTok. Hiyo video ili trend yani hiyo niliiweka hivi within 1 hour views zilikuwa 1000 na. So ili trend, hata yeye mwenyewe alishangaa, lakini kumbe nilimuuliza akaamba nimeambiwa kumbe, oh, because nilimtest, niliomba namba yake. Nikamtest amba ni Santos, amba na nimeambiwa ndio umeweka video yangu, nimeona kila mtu anaweka status. The same same day jamaa mwingine akanipigia, vipi? Mwenyewe event sasa, una namba ya Nazi? Kama ngoja nikutafutie. Lakini nilikuwa na nikapigia Moze, nikamwambia kuna mtu ameomba namba ya Nazi, sasa sijui atakufanya nini. Mpatie. Kumbe pia alikuwa tayari ashampigia Mozenga. Mozenga akamtumia na mimi nikamtumia. Sasa nilikuwa na Mozenga hiyo siku. Nazi Mozenga sasa Mozenga alijaribu kumpigia Nazi lakini alikuwa mteja. Ndio Nazi baadaye akapiga nikiwa na Mozenga. Ndio akasema oh, alikuwa anataka kuja kwa event yake. Mbona kumbe ni poa. So ni kama nilichangia yule msichana.
Yeah.
Kwa hata nilikuwa naye juzi nikamhoji nini. Yule msichana ana sauti.
Yeah, yuko vizuri.
Yeah, so hapo
Sishaimba naye bana, moja siku nikaimba naye.
nishasikia yuko vizuri, hata nilimwambia achunge sauti yake.
Yuko vizuri sana. Okay.
So kukuza vipaji, unajua kuna wengine mpaka umsikie. Okay, kuna wengine waweza sikia, lakini sasa unajua mpaka uvutiwe. Hata kama wewe ni promoter unataka mshike mkono mtu. Siwezi enda kuchukua mtu hata yani wewe kipaji anacho.
Ah, si kipaji unaona venye uliona kipaji cha Nazi, ndio hivyo hivyo utaona kipaji cha yule mwingine.
Sasa ndo nilikuwa na japo kwa hiyo point sasa. Wewe enda shika mtu, mafanzo wanasema oh, mna ubaguzi, mbona huyu hamchukui?
Mchukue.
Sasa mimi sasa unajua mpaka upendeze. Ni kama kwa redio.
Kabisa.
Huwa wapigi nyimbo, nyimbo cha nipige tu kwa sababu ni nyimbo. Si rahisi wapige.
Unless labda umeenda ukamuonga, sababu najua anahonga, inabidi unamuonga apige nyimbo yako. Sasa kama ni mbovu, unajua hata pia wewe huwezi chukua mtu ukasema acha nimpromote.
Yenyewe.
Eh. Anyway, nataka uambie mafanzi pale social media zako, mahali unaweza pata mziki wako, mahali wenye anaweza kufollow nini.
No. Sio.
Yaani ujimarket yani.
Ah, eh bwana.
Oh. Yeah, market yourself.
Tukianza namba tuweza peana, sio? Si ndio kitu cha kwanza hicho?
Namba za peana si bora usipige pige usiku.
Ah, anytime hamna no.
Anytime. Hamna noma.
Eh,
Ana bibi mzuri, hana noma.
sheki bro, usiongee hivyo. Usiongee. Namba za simu ya Safaricom 07 91 61 04 14. Nazirudia 07 91 61 04 14. Super Musa. Ah, hiyo hiyo ndio utanipata sana. Hiyo nyingine kidogo inaweza kuwa kuna matatizo. Tunaingia kwa mtandao wa Facebook. Facebook Super Musa. Utafuta Super Musa pale utanipata. Tukienda kwa TikTok pia Super Musa vile vile. Super Musa SUPA nafasi Musa hivyo.
By the way, before uendelee, umetaja TikTok.
Ah, ah.
Super Musa.
Eh,
Mimi nakupa idea tu ya ujanja pesa.
eh bana. Eh bana.
TikTok unajua inalipa.
Usiambie watu utaniambia baadaye.
Na acha niwaambie hata wao pia wanaweza earn.
Eh,
TikTok unajua inalipa vizuri hata kushinda YouTube.
kweli.
Unajua wewe umesema uko multi talented.
Jamaa.
Unapiga keyboard nini? Unajua na nafikiri labda ushafikisha 1000 TikTok. Unaweza ingia live.
Mm, yeah.
Sasa ujanja ni kuwa jaribu kuingia tena usiku, si unajua usiku ndo watu wengi wanatumia TikTok.
Umetulia.
Uko pale studio yako, wewe ingia tu live, piga piga keyboard, imbie imbie.
Sio?
Mimi nakwambia zile magift utatumwa pale. Wewe imba nyimbo za kizungu, wallahi utapata pesa.
Wazi.
Mimi nakwambia hivyo kwa nini? Nilijaribu juzi. Unajua kule kanisani last month ilikuwa wanaongea kuhusu ile pastor alikuwa anaongea kuhusu hizi mambo ya TikTok nini, yani watu wako consistent. Sasa wajua wananijua mimi vizuri. So mimi kama alikuwa ananilenga. Kwa sababu mimi unajua napenda penda fans jokes jokes, napenda penda na post.
Kwa mfano.
Ah. So nikasema huyu pastor ananiongelea mimi. So nikafikiria kwani watu huko TikTok wanapata pesa. So kumbe ni zile gift mtu anakutumia ni pesa zile zina turn into money. So nikaingia pale kazini, nikaingia live. Sasa unajua ni ile ni ya bango ile ya mchana. Na mimi pale kwa kompyuta yangu na bango karibu sijui 20,000 na nyimbo za watu wengi. So nilikuwa naomba mtu tuma gift request nyimbo yenye unataka kucheza.
Mm.
Unajua nilitengeneza 600.
Eh bwana.
600, 600 shilling that day.
Mm.
So mimi nimekupa ujanja. Endelea YouTube.
Yeah, asante, asante. Hiyo bana nitazingatia.
Ah,
YouTube pia Super Musa, ama Zikizito Band pia ukitafuta Zikizito Band utatupata. Ah, fikiri nyingine gani? Instagram pia Super Musa. Hivyo. Iko nyingine kweli?
nyingine ni gani? Labda kama mahali watakupata pengine labda kwa nyumba.
Ah, wewe. Za ofisi zetu bwana Bamburi mwisho, Old Malindi Road ile. Pass Old Naivas. Sababu ukifika Bamburi mwisho, hiyo njia kwenda Utange, ilikuwa Naivas kitambo, hiyo maeneo. Nafikiri namba itakuwepo, unapiga simu. So kwa yule ambaye anataka kuja, chukua gari ya mpaka Bamburi mwisho pale, unakuja chukuliwa mpaka ofisini.
Piga hiyo namba. Okay, na before tumalize, ni nyimbo gani yako yenye yaani hiyo nyimbo huwezi sahau maishani mwako?
Naam.
Yaani uliitunga unajua hii nikiimba ona una feel kitu yani hapo.
Nyimbo zote.
Kuna ile yenye unaipenda sana, lazima kuna moja unaipenda. Unajua kitu sio huwezi penda kitu zote.
Okay. Kulingana na pale mali nilipo. Kama live performance ile napenda nikiimba Hana Adabu. Nikiimba Hana Adabu, ile ngoma ni wananipa psych sana.
Patia kapela kidogo hapo fans.
Eh bwana.
Patia kapela kidogo.
Nipige chorus ama verse?
Yoyote hata kama chorus ni sawa.
Eh. Tabia yake huyu kijana ni zinanichanganya, hata heshima huyu hana, aise hana maana.
Asri.
Mambo maovu anafanya, sisi twamtazama.
Bibi za watu kachanganya, mimba kawapa wasichana, wakimfuata awakana, katisha huyu kijana.
Alafu unaniimba mimi ukweli ala.
Tabia zako hizo. Tabia zako hizo.
Jamaa ananiimba mimi kabisa yani.
Nakujua tokea kitambo, sikujui leo eh.
Bado support timu gani wewe hapa Kenya?
Bro, Kenya ama dunia nzima?
Kenya, mimi nasema Kenya. Nyinyi ni wale hampendi ligi yenu.
Ah, bro, labda home kwetu kuna timu bana, hata nilianzisha timu inaitwa Mission Boys. Mission Boys hiyo kocha ng'ombe huko Rabai, lakini ulimwenguni mimi bana, ukinifuata fuata kinchi mimi Argentina. Ukinifuata fuata kiklabu si wajua.
Sijui mimi, mimi sijui.
Nani?
Mimi najua wapi sasa? Na
Hali ngumu wakati huu, lakini sasa
Wewe itaje timu. Timu gani
Sasa hii
Sijui baba, wewe itaje timu gani?
Sisi bwana ndo wale bwana mbingu, mbingu iliyo so mbingu kwa rangi gani?
Mbingu timu gani?
The Blues, the Blues.
The Blues ni timu gani? Unajua Bandari pia ni The Blues.
Bro, manze si Chelsea bana. Chelsea.
Kwa hivyo sababu Chelsea.
Vibaya sana, vibaya. Hata na tattoo hapa nikuonyeshe.
Ah, tutaonyesha baadaye.
Sawa. Chelsea.
Sasa bwana mjua nani wewe Chelsea?
Wapi?
Wewe Chelsea.
Ah, Chelsea bana. Mtaje paka waliotoka sasa ama hao ambao tuko nao.
Ah, nataka unitajie mchezaji aliyechezesha cheza 1998.
Ah, bro.
Ulikuwa hujazaliwa.
Bro, ndio nilikuwa na miaka yangu kadhaa.
Ajui. Umechemsha.
Lakini wacha tuongee mambo ya kuhusu sasa hivi.
Sawa, kuna swali tata hapa.
Lipi?
Kama 7 plus 6 ni 12, 6 plus 7 ni ngapi?
Ah, bro, 6 plus 7 itakuwaje 12? Hiyo ni 13 hiyo ndugu yangu.
Wewe sawa. Huyo alikuwa Super Musa.
Eh, bwana.
Na hii ni Bango News Entertainment. Subscribe, share, comment.
Usio.
Mambo itakuwa moto moto, utapata notification kila tunapo upload videos zote za habari za Bango hapa. Yeah, bye bye.